Sawa, umezungumza kwamba kuna collab ama ngoma ambayo amefanya Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Hebu tupe siri kidogo, ni ngoma ya aina gani?
Actually ni amapiano, lakini si amapiano ambazo tumezizoea. Unajua Harmonize huwa anafanya amapiano tofauti na amapiano za watu wengine wote. Ukisikiliza Single Again ni amapiano, lakini sikio lingine linaweza kukwambia sio amapiano. So ni amapiano fulani ambayo wameitengeneza ambayo ina radha fulani. Wameimba kibongo flavor lakini beat liko kiamapiano. Tofauti na wimbo kama Komasava, ukiusikiliza unajua kabisa huu ni Msauzi Afrika. Usiposikia zile maneno ya Kiswahili yale unajua hawa ni Wasauzi. Kwa hiyo mziki wa Konde Gang ni mziki ambao kiukweli umejitosheleza na umeshiba sana. Lakini pia wamekutana watu ambao ni very talented sana. Harmonize pamoja na Rayvanny ni moja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa. Leo hii, kesho na kesho kutwa, nendeni mkamuulize Diamond. Akikataa anakataa ukweli. Moja ya mafanikio makubwa na amini pato kubwa ambalo Diamond ameingiza ni pamoja na kupitia vijana hawa Harmonize pamoja na Rayvanny, wamemuingizia pato kubwa sana Diamond. Na leo hii ukisema uende kunyofoa kile kiasi ambacho Diamond amekipata kwa kupitia Harmonize pamoja na Rayvanny, inawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana akafilisika. Kuna uwezekano mkubwa sana akafilisika. Vijana wamemuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo hii combination ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kwanza tangu wako WCB tuliona walitoa ni nyimbo mbili tu. Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao tangu wako WCB hawakuweza kufanya kolabo za kutosha. Leo hii wamefanya kolabo. Kaeni tu mkao wa kula. Goma ni kali sana na goma likipigwa hakuna anayeweza kukaa.
Sawa. Kati ya Harmonize na Rayvanny, nani amemfuata mwenzake na akamshauri bwana, kwa nini tusiachie ngoma moja ama tufanye ngoma ya pamoja?
Walielewana kipindi kile cha tuzo. Wote walielewana. Rayvanny alikwenda Konde Gang, wakazungumza, wakayamaliza matatizo. Lengo ni kuusukuma mziki wa Bongo Flava mbali. Kwa hiyo walielewana, hakuna aliyemfuata mwenzie wala nini, ila walikaa tu wakazungumza na wakaelewana. Kwa hiyo hilo ni jambo jema tunapaswa kujivunia. Tusichimbe nani alimfuata nani asimfuata, mwisho wa siku tutaanza kuwachonganisha. Lakini tunachopaswa kujua wamemaliza tofauti zao na sasa wana kolabo. Na nikwambie tu, sio kolabo moja, ipo ambayo Rayvanny amemshirikisha Harmonize na Harmonize amemshirikisha Rayvanny, lakini inayoanza kutoka ni ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Harmonize.
Bwana huyo ni Mr. Pimbi, shukrani sana kwa time yako bwana.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.